I guess in two. Na tuthiĩte handũ haraihu mũno na thabarĩ nene. Ũrĩa ingĩmwĩra, losing a mother is not easy. I lost my mother almost 10 years ago. And every time I go home, I feel like I've lost her now. Ũrĩa ingĩmũhoera is the peace of the Lord that surpasses all the understanding and the human understanding to be with you and your family. Mwendane, we never know about tomorrow. Tutiũĩ no ũgakorwo ho ũmũthĩ kana rũciũ. Positions and powers are given by God. Toguo Kanini uga, niĩ na Kanini na Mheshimiwa Jamrick na ingĩ ndĩrona haha na Mheshimiwa Martha Karua, twageririe kwambatia mũthee kĩrĩma, tukigwa agĩcora kamũndũ na Ngai agĩtuga arĩ o Ngai. And we said we live to fight another day. I pray for everybody. Harĩa Ngai egũgũtwara, thiĩ ũrũgame ho. Niĩ Sabina, Ngai wakwa nake andũ arĩa harĩa ngũrũgama. Ngai witũ amũrathime na poleni sana Mheshimiwa Jamleck Kamau.
Asante sana Mheshimiwa Sabina. At this time ndĩrenda gwĩta mũjumbe wa taũni Honorable Gogoyo, tafadhali tusikizane, tafadhali, nawaomba, nawaomba. Karibu sana Gogoyo.
Asante Mheshimiwa Munyoro, moderator, Your Excellency the Second Deputy President, Mheshimiwa Jamleck pamoja na familia yako, viongozi wale wote wamefika na watu wa Murang'a. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Ngogoyo Onesmus, mbunge kutoka Kajiado North, na nimeandamana na Second Deputy President Rigathi Gachagua kuja kusema pole kwa familia hii. Nimeandamana na Rigathi Gachagua na niseme mimi ni rafiki wa Jamleck. I knew Jamleck when he was the minister for Nairobi Metropolitan, kwa sababu Kajiado North at that time ilikuwa chini ya Nairobi Metropolitan, na kwa hivyo yeye alikuwa waziri wa miji midogo, county councils then, na alikuwa na project mahali inaitwa Ongata Rongai, that's where we first met. Baadaye mimi nimekuwa MCA kwa chama ya TNA, tulikuwa na yeye, and one time we had a by-election when Jubilee was very new to in 2015. After Nkaissery kutoka kiti, tukawa na by-election Kajiado Central and later on an MCA in Ololua Ward, na yeye ndiye alikuwa anatuongoza kwa hiyo campaign. So I came as a friend kusema pole kwa sababu ya kumpoteza mama yako, na pia mimi nakuamini kama kiongozi, kwa hivyo nimekuja kama mtu ambaye ni rafiki yako. Mimi sitakuwa na mambo mengi, moderator. Lakini moderator, nimekutana na wewe sasa I think the second time, na kila saa ukihubiri, sijui kama ni mimi unahubirianga sana ama ni sisi watu wale especially tunapenda Gachagua, mara mingi unatuguza roho, na asante sana. Na moderator, ni vile tu sijui kama uko na kanisa ACC kule kwetu, ningekuwa member, sababu nimeona Jamleck for the first time. Hata ukiongea leo ninaona heshima ya kanisa iko juu sana. Unajua ni rafiki yangu na unajua tunakutananga mahali mingi, lakini kitu moja that I want to single out is your humility, especially when you told us to come to church. You told us what is going to happen in the service. Na kwa sababu mimi sitaki kusema mambo mengi, nataka niweke heshima ya huyu mama, lakini niseme tu kitu kimoja. Come rain, come shine. Siasa ni kuweka msimamo. Sabina amechagua atakuwa mtu wa William Ruto, aendelee pande ya William Ruto, naye sisi tutakuwa watu ya Rigathi Gachagua. Ile tu tunaomba wale mna support William Ruto, msipange vita, msipange askari, tuombeni kura kwa he. Si hiyo ni sawa? Lakini pia ukikuja kuongea mambo ukisema wewe hutakuwa wa Rigathi Gachagua, tueleze juu watoto wanauliwa na wewe ni mama, mbona uongeagi mambo ya watoto kuuliwa? Pia unasemanga ukiwa nje Wamunyoro, Wamunyoro, nyinyi nyinyi. Kwa nini leo hujasema hiyo hapa? Kwa nini saa ile mko na rais ndio mnamdanganya? Si hapa ungekuja utetee yeye na useme vile ameweka stima, ametengeneza mabarabara. Kwa nini usemangi hiyo? Ya mwisho, nishukuru kijana anaitwa Munyoro, tunafanya kazi na yeye na anafanya kazi vizuri. Na kama Munyoro atakuwa kwa debe na Sabina, please chagueni Munyoro. Huyo ni Wagai.
Asante sana Gogoyo. Nĩ tũrenda kũnyihia mũno siasa. Bazinga, kwa heshima.
Thank you very much, Member of Parliament Kigumo. Huyu ndio mbunge wangu wa nyumbani. Kwa hivyo hata kama yeye anatoshana na Lazaro, yeye ndio mbunge wa Kigumo. Ningetaka kwa heshima ni watambue Moderator Joseph na your predecessor, na niseme kazi mnatushikilia vizuri. Niseme leo nimekuja kuleta rambirambi zangu na watu wa Embakasi North pamoja na Nairobi kwa jumla, na ndugu yangu Jamrick ni rafiki wa karibu sana. Jamrick, hata kama ni mkaaji wa hapa, kumbuka alikuja kuishi kule kwetu Makomboki, na kwa hivyo ni jirani kule kwetu, na pia amekuwa mbunge wangu kwa muda mrefu, miaka 10. Pia ameshiriki kama waziri wa Metropolitan na tumefanya kazi naye kule Nairobi sawa sawa. Yangu tu niseme poleni familia kwa kuachwa na mwenda zake. Mimi pia nimekuwa na kilio kama yenu mwezi uliopita, na your mother has one common denominator with my mother, that she died on 24th December, and my mother died on 24th December, and your mother died on 24th January. The other thing is that wamekuwa washiriki wa kanisa moja inaitwa ACC&S. Mama ni ACC&S Makomboki and your mother is ACC&S Githima, and inaitwa hiyo nyumba ingine hapo Gatune. So yangu ni kusema ACC&S na warudishia shukrani, mshikilie watu, mshikilie roho za watu namna hiyo, na muendelee pia hivyo kuwa na ujasiri mkizungumzia watu pahali pote kuna congregation, kwamba tungetaka kuwa na uongozi wa utu, kwamba leaders are servants but they are not masters. And at the time when the leaders will come to prove that, it is a time that they will be able to differentiate what is their mandate, because their mandate is to represent and serve the humanity, but not the other way round. Sisi yangu ni kusema kwamba serikali imefika mahali imesahau wale wanachaguana. Saa hii naona mnaona wananchi kama ni wa maana sana, mmeweza kuwapanga laini na ile pesa mmepora, sasa mnawapanga laini State House. Na sasa tunasema, mimi nitamalizia na kusema wembe ni ule ule wakati tunakwenda, au namna gani? Wembe ni huo huo. Na kwa hivyo kama walitupromise na wameshindwa, wakati unakujia ni mwaka ujao, na kwamba tunasema tuwakate na huo wembe huo warudi nyumbani. Thank you.
Asante sana Bazenga. Nilikuwa nimeona Chege Njuguna from Kandara, I think he's left. We also had Wakili Mureu na pia ni kama ameondoka. Hakuna, I've not left any member of parliament, I hope. Ya mwisho, andũ a Gĩthima nĩ moĩ nĩ tũraiyũrĩtie bursary. Angĩkorwo ndũiyũrĩtie kiumia gĩkĩ gĩothe ũke wabici nĩ tũgũkũiyũrĩria tondũ wĩra ũcio no tũraruta. Na nĩndĩmũcokagĩria ngatho andũ a Kĩgumo nĩ kũhe wĩra ndĩmũtungate na mũreke ndĩmũtungate ũrĩa wagĩrĩire. Nikimalizia, nataka kusema vile sometimes moderator tunakujaga functions like this and we are told msiongee siasa. Lakini whether you talk politics or not, politics will come to you. Tulikuwa kwa kanisa kule Othaya tukiwa na deputypresident wetu hapa, tukaletewa bunduki na tear gas kwa kanisa. Tumekuwa na watu jana wakilia kwa TV wakisema they wish NHIF was working because of what they are going through, wale wanatibiwa cancer. Usiseme siasa haikuhusu. Kama uko na mshahara, at the end of this month NSSF will be 6%. Ile mshahara ulipeleka nyumbani January will be less. Wale watu wanasema sisi tusiongee siasa, tafadhali. Politics is affecting us. Na kuna watu hapo wanajaribu kupandisha Ruto mlima tena. Hawezi. And we want to tell him. And I think we tumewasihi, tumewauliza, mketi. Githĩ mũndũ ũrĩa tũrainukia, ũrĩa tũrathura tũrenda tũreherwo nĩ andũ aya maikarĩte haha, matwĩre nĩ ũyũ nĩwe tũrathiĩ nake na mbere. Na ile njia mtatupeleka huko ndio tutaenda. Arĩa magũikara na Ruto nĩ maikare na Ruto. Ithuĩ nĩtwarĩkirie wake. Na sisi hatumwambii usiku, tunamwambia mchana. Yeye mlima asahau. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
I now want to invite our senator, Senator Newton.
Thank you, Mheshimiwa Munyoro, our moderators in the House of Clergy, this family of Mama Jane, Your Excellency Rigathi Gachagua and your co-principals, the Honorable Fred Matiang'i, the Honorable Martha Karua, the Honorable Justin Muturi, waziri wetu Lee, naona waziri wa zamani Tuju, na nyote mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kamunogire kigeithio cio ngĩmũnene geithio nĩ jiunyu tu. Asante. Mimi naja hapa kusema pole kwa familia hii kwa sababu ya kumpoteza mama mpenzi, lakini nataka niwaambie kwamba mnafaa mshukuru Mungu kwa sababu amewapatia mama kwa miaka mingi, miaka 96. Hurirai Ngai witũ rũhĩ. Na mimi hata kama Jamu ametoka kidogo, nimeona kwamba mlibahatika mama yenu akawa ni mama amesoma, kwa sababu mimi mama yangu alisoma sana akafika class 1. Kwa hivyo huyu mama alisoma, na kwa sababu katika lugha ya Kikuyu hatuna msamiati wa kumuita anas, sote tunawaita madaktari, hata akiwa nurse tunasema ni daktari. Kwa hiyo kuma umuthi nditaga Jamu kimwana kia ndagĩtarĩ tondu mamu wao akĩrĩ ndagĩtarĩ. Na kwa hivyo naona ndugu yangu ulibahatika, na wewe ni dynasty, manake the son of a nurse si hivi hivi tu. No wonder anajiita kabisa la anasema ile kabisa, anasema kabisa kabisa kwa sababu is the son of a nurse, mtoto wa daktari. Kwa hivyo mimi nashukuru pia kanisa kwa kuwa mama aliweza kupatia kanisa shamba ili pale pajengwe nyumba ya Bwana, na hiyo tunashukuru. Ndio maana Jamlik nafikiria umebarikiwa wewe pamoja na wale ndugu zako, na Mungu aendelee kuwabariki. Mimi sina mengi, nimekuja tu kusema pole. Nikifikisha hapo si nitakuwa niko salama, niko sawa? Ila niseme kwamba mimi ni muumini na nimeokoka, na ninajua kwamba amri 10 za Mwenyezi Mungu zilitolewa kila mtu. Hata Rais Ruto mwenyewe ni binadamu na ni lazima atii amri za Mwenyezi Mungu, zikiwemo usiue. Hiyo nimkumbushe sana. Na mimi nahubiri, can I preach boy, can I preach? Pili, kwamba usiibe. Na tunataka tukumbushe William Ruto hivyo. Tunaelewana? Na tatu, sitasema zote. Tatu, usiseme uongo, kwa sababu watu watajua hayo tu. Wandani wake naona wako hapa, waende wamwambie kwamba sisi Murang'a tunamkumbusha hizo amri tatu, hata kama hatakumbuka zingine. Mimi nimeshukuru sana moderator kwa neno ambalo litoa. And I liked particularly the way you called out hypocrisy. William Ruto cannot preach unity in other areas of this country while he is trying to divide Mount Kenya into Mount Kenya and East. That is hypocrisy of the highest order. And we want to call him out and tell him Wakenya wajinga, kama alivyozoea kusema, waliisha. I refuse to agree with William Ruto when he says that when Rigathi Gachagua sits down with Martha Karua and Justin Muturi, kwamba huo ni ukabila. Lakini yeye akiita Gideon Moi anaunganisha nchi. Sisi tafadhali asituletee unafiki, na hayo ndiyo tunayotaka kusema. Halafu mhubiri ukatuambia, moderator, drum major instinct. No moko mutinamenya nĩkĩ ekugaga. Drum major nĩ mũthigari ũrĩa kwaya-inĩ ya thigari akoragwo harĩa mbere agĩthiĩ ũguo agathiĩ ũguo na nowe wonekaga, endaga onekage orowe. Tunaelewana? And that is, I think it's a psychological problem with William Ruto. Nimeona jana akiwa kule Coast, Hata ndiye ati anajifanya kama MC. Mimi mpaka nikaaibika sana. Ati anaita wale vijana, ati jina lako nani? Rais. Ndiye anawaiha jina lako nani? Drum major instinct. He wants to be everywhere. And sorry, Lee, because I know you sit in his cabinet, but we pity you people. You are never given an opportunity to do your job. The guy does everything, micromanages you. We pity you, my brother, lakini Mungu atawasaidia tu. Mjikaze, Mungu wetu atakuja tu ili mpatiwe nafasi ya kufanya kazi zenu. Na mimi sikuja kusema siasa, lakini Sabina dada yangu, mimi nampenda sana. Amesema walijaribu kupandisha baba mlima, hawakuweza kukwea. Sasa Sabina, utajaribu tena kupandisha William Ruto na unajua bado hataweza kukwea. Dada yangu, jiunge hapa nasi ili isiwe kwamba wewe kazi yako ni kujaribu kufanya watu wakwee mlima ambao hawawezi kukwea. Karibu ujiunge nasi, tutetee jamii yetu, tutetee Kenya ili Kenya yetu iende mbele. Tondu mwana ũyũ nĩ mwana witũ na nĩtũmwendete. Ndegũkĩruta wĩra mũũru mũno. Ogũtinda akĩambatia andũ makagwa hagecora tũmũndũ. Rĩu ningĩ akĩoya ũngĩ, ningĩ ambatie. Nĩ ũkũnoga mũno mwana witũ. Nĩ ũkũnoga mũno mwana witũ. Kaba kũruta wĩra mũhũthũ. Kwa hivyo mimi nataka nifike hapo na niseme kwamba Rigathi Gachagua atakakotuambia tuelekee, wakisaidiana na Agatha Ito Mama Martha Karua na Justin B. Muturi, tutafuata njia ile. Fred Matiang'i, waziri wetu aliyefanya kazi vizuri sana, tafadhali muungane. Sisi yeyote atakayeondoka kwa United Opposition tutajua huyo ni wa William Ruto na atakuwa anatua ngusha. Niĩ ndikwenda kwaria mũno, no ingĩtĩkĩrĩkana no ndĩmwĩtĩre. Naweza kualika sasa ndugu yangu kutoka sehemu nyingine na ambaye alikuwa Secretary General wa Jubilee na akawa waziri wa Uhuru Muigai Kenyatta, he's no Honorable Raphael Tuju. Please come and address these people.
Asante sana. Mwanasiasa kama huyo kama ashaongea nitaweza kweli? My moderator, Joseph Ishui, my brother, Jamlek, my other brother, Your Excellency, Second Deputy President, my other brother, Bwana Matiang'i, we served in the same cabinet. My other sister, Madam Martha Karua, we served in the cabinet of Kibaki. Kwa hivyo ukiona nikitafuta wasichana wadogo wadogo, mimi ni sugar daddy. My brother Bwana Muturi, ambaye tulikuwa naye tumeserve kwa Bwana Uhuru Kenyatta na tulikuwa naye kwa bunge 203, 207. My brother Lee Kinyanjui. Kwa hivyo nikiongea kuna wengi ambao naweza kuwatambua na ni marafiki zangu. Hata naona Honorable Onyonka pale kutoka Kisii. Nafikiria mimi tu ndio nimetoka Siaya hapa. Kuna mwingine ametoka Siaya? I don't think so. Kama kuna mtu ametoka Siaya, basi. Oh yeah. Thank you very much. I want to start by passing my very sincere condolences to my brother, Jamlek. I never met Mama Jane, but her character, her person, her goodness, her integrity is reflected in the man I know in the family, and that is Jamlek. So it's no wonder that you had such a mother. That's why you turned up to be the way you are. And I can assure you, we were talking with you, I think, the other day about your mom's loss at age 96. She was just 4 years shy of 100. And I told you, you'll mourn for a long time because you only have a mother once.
And that's the only parent you are sure about. The baba anaweza kuwa lakini mother, you know. Yeah. So really, I only came because you're my friend, and I wanted just to encourage you because I know what it is to lose a mother. But I think the greatest honor is that this lady born in 1930, my mother was born 1934. Who would have imagined that at the end of her life, there would be a celebration as big as this with all the dignitaries here? Who would have imagined? So she's a miracle. And I can assure you that she'll continue to be a miracle, because among her great-grandchildren, I think some of them were here, some 5 years or so, they will live to see the year 2100. Most of us here will be watching from a distance. 2100, nani atakuwa hapa? Aseme. So, even though Mama is gone, Mama lives. And somewhere in the UK, somewhere in the USA, somewhere in Germany, there will be somebody who will smile. And if anybody knows the family, they'll know with that gap on the teeth, huyo ni grandchild or great-grandchild of Mama Jane. So Mungu asifiwe for the great life of our mom, Jane. In fact, tumpigie makofi mama. Mimi sio mhubiri kama Bwana Joseph Gachui, lakini ningependa kusema, please, I want to request you that the problems of this country begin with the church. Si huko ndio sisi hupeleka harambee tukianza. All these politicians here, if you ask them, where can we meet people? They say, kanisani. So as church leaders, I like you to challenge you. Please talk to other church leaders across the country how we can heal this land. And I can say that with authority because I was a victim of post-election violence in 2007. I was the only person in my region who was supporting Kibaki. And they went, they attacked my cousin, and until today, he has no arm. He's a high school headmaster, but he doesn't have an arm. Anatembea namna hii. Just because he was associated with PNU at that time and associated with me as Raphael Tuju. I never talk about these things. From 2008, 2007 to 2018, my late mother could not go to the market because she was the mother of a Msaliti who followed Kibaki when everybody else was following Raila. So only in 2018, that is when my mother was able to go to the market because Raila had a handshake with Uhuru Kenyatta. What I'm telling you is that if this country descends into chaos, nobody is safe. Nobody is safe. The problem we have in this country, and I would like to explain to His Excellency Deputy President, I've not met him for a long time, so I've not had the opportunity to tell him this. And I can see Jane Kihara smiling because, you know, as politicians, we hatuna msimamo sana. Today we are here, tomorrow we are there. Huyu Jane, I was the first one to campaign for her at Naivasha under NARC. Akaingia, tukaingia NARC Kenya, alafu tukaingia Jubilee, akaniwacha huko, akaenda UDA. Sasa naambiwa ametoka UDA, ako DCP. Sijui the next one will be where. But that is the nature of us politicians. That's why I'm pleading with the church. Sorry, I didn't acknowledge my sister, Sicily Kariuki, with whom we're in the same cabinet. So the biggest problem we have in this country, you have a problem here in Mount Kenya. And I hear you talking about Mount Kenya West, Mount Kenya East.
But even more important is Kenya. And the problem you have in Mount Kenya, west or east or south or north, is youth population bulge. Watoto wetu tuko nao nyumbani, they are graduates, they don't have jobs. And according to World Bank simulations, most of them will not have jobs until they die, unless we change this country. Bwana Muturi here can confirm, same with the deputypresident, that when we left high school, went to university, the moment you left college, kama ni mwalimu, you already posted by Teacher Service Commission. Kama ni mtu ambaye amefanya government, kama Bwana DP, straight to DO. Kama ni lawyer, straight to magistrate. Where are we today? And that problem is not just in Mount Kenya region. It is in Siaya, it is in Mombasa, it is everywhere. Youth population bulge, youth unemployment. We can play these games about this tribe against the other tribe. I can tell you, you don't have enemies in Luoland. You don't. You don't. We are all suffering as Kenyans. All of us. Kama wachache wakina Tuju ama somebody else amepewa kitu kidogo kwa brown envelope, ni huyo Tuju peke yake. But the rest of the country, the rest of the people are suffering. So really, moderator, nyinyi ndio Wakristo na nyinyi ndio huanza hii maneno. We normally go to church to give you money, then you can take us this direction and that direction. I challenge you, talk to the other bishops, whoever they are, because I thought it's the same Jesus Christ we are following. Ama ni wawili, ama watatu, ama ni wa chama gani? In fact, today I learned for the first time, I was coming here as his friend of Jamleck, I found that there is a Linda Achieng here. So na mahari doesn't end. Immediately after this, tukutana nje ya tent, unipatie zangu. Thank you.
Asante sana Raphael. Unajua ulianza kuzungumza ukiwa hapa. Nilipoona umezungumza sana nikakaribia. Nilipokaribia ukasonga songa. Nikaona unaendelea nikasonga ukasonga songa. Nilikuwa karibu kukusukuma kwa jeneza, lakini asante sana kwa ushauri wako uliotupatia. Na kwa hivyo kabla niite maseneta wenzangu, kuna woman rep aspirants ambao Mheshimiwa Munyoro hakukumbuka kuwataja. Tafadhali wasimame. Huyo anaitwa Mama Sako, najua anapigania kiti cha woman rep Murang'a. Moraa, kiti cha woman rep Nairobi. Huyo anaitwa Pelagia, kiti cha woman rep Murang'a. Huyo anaitwa Gacheri Murang'a, anapigania kiti cha woman rep huku Murang'a. Ni kina nani wanapigania kiti cha useneta Murang'a? Ama pengine popote pale? Kama hamna, we utanauga ukire uguo wakira kinya rĩrĩa Jesu agacoka. Kuna wale wanapigania viti vya ugavana, kwa sababu niliona Waziri Cecily mahali ugavana. Huyo anaitwa Irungu Nyakera anapigania kiti cha ugavana Nairobi. Huyo anaitwa Cecily Kariuki anapigania kiti cha ugavana kule Nyandarua. Sijui kama kuna mwingine ambaye nilisahau kutaja. Asante sana. Kwa hivyo sasa nataka nichukue fursa hii nimwite ndugu yangu kutoka kule Kisii, rafiki yangu, rafiki wa Fred Matiang'i, Senator Onyonka, akuje ahutubie huu mkutano. Karibu sana ndugu, na ufoke vile unafoka. Asante.
Nashukuru sana. Hamjambo. God is good. Lordship Bishop, I will not name everybody, but I want to say thank you for a wonderful sermon that you conducted. Nimekuja hapa kushuhudia mazishi haya kwa sababu Jamleck Kamau tulikuwa naye bunge.
Kwa wale hamnijui, mimi naitwa Richard Onyonka, kwetu ni pale Kisii. Na Jamlek, from the time you left me, I've been in parliament for 23 years. So there's something I know. And I've listened to my brother Raphael Tuju speak because yeye ndiye ana kile kitu tunaita institutional memory. Sir, thank you for saying what you've said. Allow me to tell you two things. And I've seen very many of you who are my friends, Professor, all of you are here. The truth is, Kenya's problem is because of the deficit in leadership. Kenya's problem is we want power to go and steal our resources from our poor people. We want to be given power so that we can employ our relatives to the good jobs. We want power so that if need be, like William Ruto is doing, he employs only his people in the military, he employs his people in the police, he employs his people at the teaching profession. Then you leave me as a person who comes from a community that has no leadership, that doesn't have the presidency of this country, and you expect me to stand up and say how I love Kenya. Bishop, I cannot love a country that doesn't accept fairness, that doesn't accept justice.